Hivi umejiuliza kwamba kwa nini Jux kwa sasa anashindwa kusapoti ngoma mpya ya Diamond ya Happy? Ni maswali ambayo unaweza ukakaa na ukajitafakari na ukashindwa kupata majibu. Ila unafahamu kinachoendelea kwa sasa ni kwamba idea ya Happy, yani chanzo cha idea kupatikana ni Jux mwenyewe, ambapo walikuwa studio session ambaye ilikuwa ni S2kizzy, Jux, Diamond, lakini pia na wasanii mbalimbali ambao walikuwepo katika studio, ambapo ilikuwa ni kama studio session, na idea ikapatikana kwamba Jux ndo alianzisha wazo hili. Sasa cha ajabu ni kwamba Jux of course alizungumza kwamba ana plan na ana dream ya kuja kufanya ngoma ambayo itakuwa inaweka maadhi ya kufurahia na kusherekea pia jambo fulani ambalo huenda alikuwa anaamini kabisa kwamba yani yeye anaweza akatengeneza idea ya kwamba anafurahia maisha yake yeye kubadilika. Sasa Diamond Mwambino akaamua kupita na brandi ya kaka yetu Jux, na ndio maana kiuhalisia Jux mwenyewe kwa sasa amekuwa ni kama kishingo upande, ni rafiki yake wa karibu sana na Diamond, lakini anashindwa kumsupport kwa sababu idea ya nyimbo imetoka kwa Jux. Huu ni ukweli ambao uko wazi sana, licha kwamba kuna baadhi ya watu wanaficha ficha na kutaka kukwepesha jambo, lakini majibu yako haraka sana kuyaelewa ni kwamba kwa nini kwa sasa Jux anashindwa kumsupport rafiki yake wa karibu, kwa sababu pengine goma ambalo kwa sasa lina trendi na limeachiwa na Diamond, kwa asilimia kubwa Jux na yeye ni lazima angefanya challenge na angesapoti nyimbo ya rafiki yake, lakini hebu imagine mpaka hivi sasa no challenge, lakini pia no support kutoka kwa Jux. It means kwamba mwamba amekunja, na idea ilipatikana kama kawaida nilivyozungumza kwamba ilikuwa ni studio session na aliyeplan idea hiyo alikuwa ni Jux, kwamba anatamani kufanya version ya idea ya nyimbo kama hiyo ambayo itakuwa inaonyesha pia mtu kufurahia ama kusherehekea hatua zake za mafanikio, lakini Diamond akaamua kupita na idea na hakumshirikisha kaka yetu Jux, ambapo bifu ndo limeanzia hapo na ugomvi umeanzia hapo kati ya Jux na Diamond. So ni issue ambayo nafikiri kwa wasanii imekuwa ni issue ya kawaida sana, yaani kuibiana idea, kuibiana nyimbo ni mchongo ambao umekuwa ukiwakuta wasanii wengi sana, sio Jux peke yake, kwa sababu naamini kabisa Jux analalamika na anaweza akamuona Diamond kama mbaya, lakini mwenyewe pia alishawahi kuwafanyia wasanii mbalimbali kuwachukulia idea zao na mwisho wa siku pia akapita na brandi zao. Kwa hiyo wanakwambia mla uliwa, na hichi ndio kilichomkuta kaka yetu Jux. Ndio maana imefanya kwa asilimia kubwa ukaribu kati ya Jux na Diamond upungue kwa asilimia kubwa, ni kwa sababu ya idea ya Happy ambayo ilitolewa na Jux, na mwisho wa siku S2kizzy akafanya ya kwake na Diamond akaingiza vocal, maisha yameendelea kama kawaida. Bana, tukutane kwenye upande wa comment. Hii hapa ni Hatuboy Media. It's me msanuaji kama msanuaji, siachi kuchamba umbea.